Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli bwana. Leo nipo maeneo ya Kigogo, njia panda. Kama unavyoweza kuona huku ni njia panda ya Kigogo, na hii barabara inakatiza hapa inaenda kutokea Jangwani. Yeah, so leo nataka niwapitishe mitaa hii ambayo enzi zake ilitamba, lakini kwa sasa hivi imepoteza mvuto kutokana na wakazi wake wengi kubomolewa nyumba zao kutokana na maafa ya mafuriko na hifadhi ya mto Msimbazi. Yeah, kwa hiyo wamelipwa fidia na wamehamishwa maeneo yale na kupelekwa maeneo mengine ambayo wao wenyewe wamependa, lakini wamelipwa fidia. So leo bwana nipo maeneo haya huku kama unavyoweza kuona ni Kigogo, njia panda ya Kigogo au Sambusa, na hii barabara moja kwa moja ukiifuata ambayo tunapita leo inaenda kutokea Jangwani. Yeah. Kwa hivyo ungana nami mpaka mwisho wa video hii. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili tuweze kuwa wengi zaidi. Yep. Lengo tunahitaji ndani ya mwezi huu tuweze kufikisha subscriber 2000. Kwa hiyo subscribe hapo chini ili uweze kunipa nguvu ya kufanya zaidi na nikuletee video nyingi zaidi. Yeah. Kama unavyoweza kuona usafi ukiwa unaendelea hapa, barabara zikiwa zinaendelea kufagiliwa. Aha, ni jambo ambalo zuri. Yep, kuna watu walikuwa wanahoji katika video zilizopita kwamba inakuwaje barabara zetu zinakuwa chafu, lakini no, barabara zinafagiliwa isipokuwa tu ni hakuna dustbin. Kama unavyoweza kuona ili chini ganda la chungwa hapo limetupwa kwa sababu hakuna dustbin, lakini TANROADS wanajitahidi kadri ya uwezo wao kufagia barabara ili ziwe safi. Kwa hiyo mimi leo nakupitisha maeneo haya tuweze kuona nini kinaendelea katika mitaa ile maarufu ya Jangwani. Aha, nini kinaendelea katika mitaa ile maarufu ya Jangwani ambayo sasa hivi imekuwa abandoned, imebomolewa, yani hamna watu wanaishi kutokana na hifadhi ya mto Msimbazi na adha kiukweli ambazo walikuwa wanazipata wakazi wa maeneo hayo kwa kujaliwa na maji katika nyumba zao. Yeah, so drop comment yako, unayonaje maeneo haya kama unayajua, huku ndiko tulikotoka. Yeah, drop comment yako, lakini pia share kwa wengine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, tuwe wengi. Yeah, this is Dar es Salaam. Hii mitaa imewakuza watu wengi, na wewe kama ni miongoni ambao umekulia maeneo haya au barabara hii unaijua, basi tuandikie hapo chini story, interesting story kuhusiana na maeneo haya, na sisi tutapita tukisoma story hiyo bila shida yoyote ile. Yeah. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Kama unavyoweza kuona hapa ni shule ya msingi Richard Mgana Primary Schools. Yeah, Richard Mgana Primary Schools inapatikana hapa. Kwa hiyo kama wewe ulisoma hapa, tuandikie. Hii shule iko hapa Kigogo, tunaweza tukaita Kigogo hapa Sambusa au sijui ndio Jangwani. Wakazi wa maeneo haya tuambieni chini kama hii ni Kigogo Sambusa au Jangwani, ili tuweze kujua, kwa sababu sisi wengine ni wageni maeneo haya. Yeah. Kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo issue ya barabara kusafishwa, kama mwenyewe unavyoweza kuona mitaro ilivyokuwa mizuri, zinasafishwa isipokuwa hakuna dustbin. Kwa hiyo mtu anasafisha leo, muda huo huo mtu anakuja anatupa chupa ya soda. Kwa sababu gani? Hakuna dustbin, na mtu ashakula chungwa labda hamna pa kutupa barabarani, kwa hiyo ndo analiachia. Kwa hivyo ili tuweze kubadilisha hii tabia, kwanza mamlaka zihakikishe kwamba barabara zetu zinakuwa na dustbin, ili mtu tena asipate sababu ya kuweza kuchafua barabara. Yeah. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wanasafisha barabara nyingi sana. Yeah. Kwa hiyo na mwenyewe nadhani umeweza kuona katika sehemu ambazo tumepita na hata video zilizotangulia umeweza kuona watu wa mamlaka wakiwa wanasafisha barabara. Kwa hiyo hili tusiwalaumu. Lakini tu dustbin ndo hakuna. Lakini tu dustbin ndo hakuna. Yeah. Kwa hivyo hii ndio Kigogo. Kigogo kuelekea Jangwani. Kwa hiyo tuweze tukaone mambo gani ambayo yanapatikana huku. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Njoo jionee mwenyewe uzuri wa maeneo haya, mambo gani yanapatikana huku baada ya kuwa Nyumba nyingi zimebomolewa. Ya, na sasa hivi watu wamehama. Ya, sio kwamba wamehama bure, hapana, wamelipwa kabisa fedha zao, ndipo zikabomolewa nyumba zao na wao kwa amri wao waweze kutafuta maeneo mengine. Ya, so unaweza ukaona ili daraja lingine hapa Sambusa. Aha. Ya, Sambusa kwa sababu ni pembe tatu hapa, na hisi pameitwa Sambusa ni kwa sababu ya upembe tatu wake. Ya, kwa hiyo haya ni maeneo maarufu sana ambayo yalitamba enzi zake. Lakini wewe kama unajua interesting story kuhusiana na maeneo haya, tuandikie hapo chini na sisi tutapita na komenti yako bila shida yoyote ile. Lakini pia tuandikie maeneo gani ambayo ungetamani tuweze kwenda. So kama unavyoweza kuona huku upande wa huku ni sokoni, ukienda upande wa huko na huku ndio moja kwa moja unaenda Jangwani. Maeneo haya yote ilikuwa ni makazi ya watu. Hii barabara unavyoona hapa upande huu au kwa kushoto na kulia yalikuwa ni makazi ya watu. Unaweza ukaona Yanga bingwa huyu mwana Yanga. Yalikuwa ni makazi ya watu. Yalikuwa ni makazi ya watu, lakini kutokana na maafa ya mafuriko maeneo haya, basi ikatokezea ikawalazimu waweze kuhamishwa hapa. Ya, unaweza ukaona. Waweze kuhamishwa na kulipwa fidia waende sehemu zingine ambazo ziko salama zaidi, lakini humu mote mlikuwa makazi ya watu. Na wewe kama ulikuwa unaishi maeneo haya ya Jangwani, basi tuandikie hapo chini. Jangwani na Kigogo hii hapa, yani around maeneo haya hapa near Msimbazi River. Tuandikie hapo chini ili tuweze kuona. Tuandikie hapo chini experience yako juu ya maeneo haya, yapo tuweze kujua ilikuwaje maisha enzi hizo. Lakini maeneo haya yote yalikuwa yana majumba ya watu. Yalikuwa yana nyumba za watu na watu wamekulia hapa, wengine wamezaliwa hapa. Yeah. Unaweza ukaona hapa seat cover shilingi 4,000. So sasa hivi ndo kumekuwa hivi abundant kutokana na kwamba kweli ni kwamba maji yanasumbua sana maeneo haya. Yeah. Ndio maana unaona sasa hivi kama zimebaki kama warehouses tu na machimbo ya mchanga. Yeah. Lakini umoto unaweza ukaona mabaki ya ukuta hizo. Ikimaanisha kwamba watu walikuwa wanaishi. Ya, athari za uwepo wa watu zilikuwepo katika maeneo haya. Lakini kwa sasa si maeneo tena ya makazi. Na unaweza ukaona kwa mbali kule city center inaonekana. Na watu ambao walikuwa wanakaa maeneo haya walikuwa wanatamba kwa sababu ni karibu na city center. So kuhama kwao hapa ilikuwa ni pigo. Yaani kuhamishwa hapa ilikuwa ni pigo kwa sababu kiukweli nyumba uliyozoea kuihama ina tabu, na maeneo haya wao kwao ilikuwa ni maeneo ambayo wameyazoea na wanayapenda, lakini ikawalazimu waweze kuhama ili kuweza kupata usalama zaidi. Ya, kwa sababu mafuriko yakianza palikuwa hapatoshi hapa. Watu walipoteza maisha, poteza mali zao, ya hasara juu ya hasara. Kwa hivyo hiyo ndo Jangwani baada ya kufanyiwa renovation na kuhamishwa watu, hivi ndivyo inavyoonekana. Imebaki tu machimbo ya mchanga na yadi za malori huku na huko, gereji ndogo ndogo na vibanda viumiza vya kuuza juisi. Ya, kwa hiyo kama wewe ulishawahi kuishi maeneo haya au una interesting story kuhusiana na maeneo haya, tuandikie hapo chini. Ya. Lakini kwa upande wangu wa kulia msikiti umebaki hapa. Kuna msikiti umebaki. Kwa kule juu kule ni maeneo ya Msimbazi Center, kama nyumba unaweza kuziona juu kule ni Msimbazi Center. So ndio hivyo. Wewe unaionaje? Unaonaje maeneo haya hapa baada ya kufanyiwa renovation? Unaweza kuona wana wanafanya issue za mchanga kama nilivyokuambia. So baada ya kufanywa renovations na watu kuhamishwa, hivi ndivyo kunavyofanana.
Yeah. So this is Dar es Salaam for you. So this is Dar es Salaam for you. Unaweza ukaona sasa hivi kumebomolewa na imekuwa ni ofisi za watu wa mchanga kama nilivyokuambia. Nakopesha kamera kwa sababu kuna watu wa usalama hapa, sitaki shida. Yeah. Kama kwa hivyo yeah, hii ndio barabara ya Jangwani. Ehe, na hii ndio renovation na hapa, na hivi ndivyo inavyoonekana baada ya kufanywa, na hivi ndivyo inavyoonekana baada ya kufanyiwa kuondolewa wakazi wake hawa. Imebaki tu kama hivi unavyoweza kuona, unaweza ukaona na mnara umebaki. Yeah. Kwa hiyo hii ilikuwa mitaa ya watu yote zamani, watu walikuwa wanaishi huku. Sasa hivi zimebaki athari tu kama hizi. Huu ni mnara unavyoweza kuona, watu washahamishwa kutokana na maafa ya mafuriko na mambo mengine kama haya. Yeah, this is Dar es Salaam for you. Kama una interesting story kuhusiana na maeneo haya, ulishawahi kuishi, unayajua, ulifanya kazi maeneo haya au bado upo maeneo haya, niandikie chini nini hasa zaidi kinaendelea ukiachana na vitu hivi vingine. Lakini kama nilivyokuambia, watu wa maeneo haya walikuwa wako karibu zaidi na mjini, kama unavyoweza kuona kwa mbali athari za jiji la Dar es Salaam zinaonekana. Yeah, so ilikuwa ni pua na mdomo wao kutoka hapa kuingia Kariakoo. Yeah, kutoka hapa kwenda Muhimbili. Yeah, kwa hiyo kuhama kwao kuhamia Buza na maeneo mengine imekuwa pigo kubwa sana kwao, na kiukweli inasemekana kwamba kuna wengine waliwahi kuhama wakarudi, walilipo wakarudi, mpaka sasa hivi ndo wamehama kabisa kutoka maeneo haya kuelekea maeneo mengine ambayo ni salama, kwa sababu mvua haina masiara ikianza maeneo haya. Yeah. So this is Jangwani for you 2025. Unaweza ukaona huku ni upande wa, hii ni Magomeni sasa. Huku ni upande wa Magomeni Mikumi, ukirudi kwa nyuma sio kunaitwaje huku, lakini ni upande wa Magomeni huo hapo. Yeah. So hiyo ndo Jangwani kwa ajili yako 2025. 2025 hiyo ndo Magomeni. Ndio Jangwani. Unaweza ukaona mwenyewe yadi za hapa na pale. Lakini pia katika kipande hiki cha Jangwani ndipo wakati mwendokasi inaanza walijenga yadi yao. Tutaangalia kama tutaweza kufika maeneo hayo ambapo hiyo yadi kiukweli ilijengwa kwa makosa. Tuwe wa kweli, ilijengwa kwa makosa kwa sababu tangu imejengwa haijawahi kuishi salama, kwa sababu mvua zimekuwa zikisumbua sana, na mpaka sasa hivi wamehama, wako Ubungo na Mbagala. Kwa hiyo tutaangalia kama tutafika ili tuweze kuiona hiyo yadi ambayo ilijengwa maeneo haya ya Jangwani na kuwalazimu wao waweze kuhama kuhamia Ubungo na Mbagala. Yeah. Kwa hivyo inaonyesha jinsi gani eneo hili hapa liko down sana na sio salama kwa kufanya makazi kutokana na mvua, panajaa maji sana hapa ikinyesha. Mwaka huu kidogo sijasikia mvua za mwaka huu sijasikia kama watu walipata tabu. Sijajua labda zilikuwa ni mvua chache au ilikuwa ni nini, sijasikia. Lakini kukuwa na hizo rapsha rapsha za maji kama miaka ya nyuma. Yeah. This is Jangwani for you 2025. Kama nilivyokuambia, imekuwa ni yadi tu ya watu kusafirisha mizigo yao na malori kama unavyoweza kuona mwenyewe hapa kuna lori za kwenda kila kona ya Tanzania. Yeah, kama unataka kusafiri na malori njoo huku, utasafiri bila shida yoyote na mizigo yako itasafiri bila shida yoyote. Yeah. Kwa hiyo this is Dar es Salaam and this is Jangwani. Kuelekea kibao hapa mbele kinasema kuelekea Morogoro Road tumia barabara ya Kigogo na njia mbadala. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuelekea Morogoro Road utumie njia ya Kigogo kwa sababu kuna ujenzi unaendelea. Kama nilivyokuambia, Dar es Salaam iko under construction sana mwaka huu. Iko under construction. Watu imekuwa ikijengwa kila muda. So unaweza ukaona mwenyewe. Swala la usafi wa barabara ni narudia tena, ni ambalo linafanyika sana Dar es Salaam. Nyinyi wenyewe mnaweza mkaona hapa mbele tena kuna watu wengine ambao wanasafisha barabara. So inaonyesha ni jinsi gani usafi wa barabara unazingatiwa katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, hasa barabara zake. Lakini shida ni nini? Shida ni ile ile tu kwamba shida ni kwamba hakuna dustbin. Hakuna dustbin ambazo zitaweza kutumika kutunza uchafu, lakini ufagiaji wa barabara unaendelea kila siku katika barabara zote za Dar. Kama sio zote basi ni nyingi za Dar. Yeah. Kama pale ambapo tumepita mmeweza kuwaona. So maoni yako ni yapi mpaka hapa? Mimi naitwa Navigator Chinduli. Tuendelee ku explore details jiji la Dar es Salaam. Yeah, leo niko Jangwani hapa wazee. Ndio kaona watu wa arts, graffiti. Yeah.
Bosi, nasaidia nini?
Mimi mwenyewe tu. Yeah. Kwa hiyo graffiti huku ndo pale palipozibwa ndo ilikuwa hiyo makontena unayoona ndo ilikuwa sehemu ambayo magari ya mwendokasi yanakaa hapo. Yeah, sasa hivi kumefungwa barabara hiyo, watu wanapita huku. Yeah. Hiyo ndo Jangwani kwa ajili yako mwaka huu 2025. Yeah. Kwa hiyo maeneo haya kwa kifupi tunaweza tuka conclude kwamba si maeneo mazuri kujenga makazi kwa sababu mvua zinakuwa zitakuhamisha. Yeah, zitakuhamisha. Hili ni bonde. Sijajua kifanyike nini hapa. Labda wewe unaweza ukatoa maoni yako, nadhani nini kifanyike hapa. Yeah, lakini interesting story ni kwamba watu wa Yanga, klabu ya Yanga inataka kujenga uwanja hapa. Shona, eh? Sasa ngoja tuone wao watafanyaje, kwa sababu eneo hili ni eneo sugu. Sijajua, labda itakuwa kama Stamford Bridge darajani London. Lakini kiukweli ni eneo sugu. Singoja tuone wao watakuja na idea gani ya kuweza kupafanya hapa uwanja ukae na patulie. Sijajua, watu wa architecture wanajua. Unaweza ukaona kwa huku ndo Yanga wanataka kujenga uwanja wao katika maeneo haya. Sasa inakuwaje? Mimi sijui, ngoja tusubiri wao wenyewe watakuja na majibu sahihi. Lakini eneo hili ni miongoni mwa maeneo hatari sana inaponyesha mvua. Sasa tuone watu wa Yanga Afrika, wananchi watatumia mekanizmu gani kuweka uwanja hapa na ukasustain. Ofisi yao kama unavyoweza kuiona ni ile kule mbele, jengo la njano ambalo unaweza kuliona, tutafika. Ehe, na hapa nyuma Ndio wanataka kuweka uwanja. Sasa swali, huu uwanja watatumia mekanizmu gani kuweka katika eneo hili? Watajaza kifusi na je, itakuwa dawa? Kwa sababu hii wote tunajua ni njia ya maji. Ni njia ya maji hili eneo lote hili, ofisi yao ile kule mbali kule. Hapa wanataka kuweka uwanja, so tusubiri tuone. Anasema Engineer Hersi kwamba muda mchache ujao kutoka sasa wataanza ujenzi hapa. Sasa ngoja tuone uwanja huu utakuwa na taswira gani. Pale hivi kwenye makontena ndo yadi ya mwendokasi ya zamani ya ambayo iliwashinda wakahama pale ya, na hapa ndo watakujenga uwanja Yanga. Sasa tuone itakuwa nini ya, hiyo ndo Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Tutafika hapo tuweze kuona mambo kadhaa ambayo yanapatikana katika eneo hilo la Jangwani. Ya, na hapa anakwambia hekalu halijengwi kwa siku moja, hekalu halijengwi kwa siku moja. So ni jambo zuri sana. Graffitis ya wachoraji. Kwa hiyo unaweza ukaona maji hayo. Sasa eneo hili hapa kama nilivyokuambia, Yanga ofisi yao ndo kule. Kwa hiyo eneo hili hapa ndo wanataka kujenga uwanja. Wanajengaje? Mimi na wewe hatujui, lakini watu wa architecture wanajua watafanyaje mechanism kuweza kulibadilisha ile eneo likae na uwanja wa mpira bila kuathiriwa na maji. Ya ofisi za Yanga ndo zile kule, nadhani utakuwa unaziona kwa mbali kule. Ya ndio ofisi za Yanga, na hapo ndo Jangwani kule, ndo mwendo kasi ya zamani kwa kule Jangwani. Ya kwa hapa hivi Muhimbili kule, ya hapa ndo Jangwani. So tusubiri tuone Yanga watakuja na kitu gani hapa katika eneo hili ambalo uwanja utasimama hapa kama Stamford Bridge labda, ama Emirates ama Etihad ama Bernabeu au Spotify Camp Nou hapa. Yeah, so tusubiri tuone kwa maneno ya engineer. Yeah. Kwa kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo wa video hii mpaka hapa ni kwamba maeneo haya yote yalikuwa yanakaliwa na watu zamani. Yeah, kabla shoka lijakatika na mpini ukabaki. Yeah, yani kabla mvua hazijaanza kuwasumbua hapa. Watu walikuwa wakiishi na watu wamezaliwa hapa, wamekulia hapa. Lakini ndio hivyo, historia tu sasa hivi ndio imebaki ya katika maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam. Yeah. So na kama nilivyokuambia walikuwa ni watu ambao wapo mjini, pua na mdomo na mjini. Yeah, yani ilikuwa ni dakika mbili tu wako Kariakoo kama unavyoweza kuona, lakini sio salama kwa sababu mvua zikinyesha hapa maji yanajaa. Yeah, kama unavyoweza kuona hapo mbele magorofa hayo hapo ni Kariakoo hiyo, sasa tunaingia. Yeah, so unaweza ukaona ni kwa kiasi gani watu wa eneo hili iliwaumiza sana kuhama. Eh? Lakini ilikuwa haina jinsi. Sababu Kariakoo ndio hiyo hapo unaiona. Yeah, yani kiwanja cha mwisho ambacho kipo safe ni ile eneo la Yanga. Ukiwavuka Yanga kunakofuata ni mazishi. Kwa hiyo ya mpaka kufikia hapo wewe mwenyewe unaweza ukatoa maoni yako. Lakini pia niandikie chini hapo tuende wapi tena katika video inayofuata, basi na mimi nitajitahidi kufanya kadri inavyowezekana tuweze kwenda huko. Ya, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu. Lakini wewe unaweza ukanipa nguvu kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video yangu iweze kuwafikia watu wengi zaidi, channel ikue. Basi ikipendeza mwezi huu inshallah tuweze kufika subscriber 2000. Yeah. So lakini pia toa maoni, unaona nini kiboresho katika video zetu. Kama wewe uko Dar, uko Mwanza, uko Arusha, uko Mtwara, uko diaspora, uko Marekani, Manhattan, New York, Manhattan, New York, Brooklyn, au uko Pretoria, uko Qatar, Doha na miji mingine mingi, andika hapo chini nini tufanye. Yep.
Ili tuweze kukumbushana a good moment kupitia maeneo haya hapa, good and bad moment kupitia maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam. Yeah, so hapa mbele ndio makao makuu ya jiji ya Yanga Afrika, mabingwa hawa mara 30 wa soka Tanzania bara. Yeah, wanapatikana hapa mitaa ya Twiga na Jangwani. Unaweza ukaona hapo mbele, hiyo ndio ofisi yao. Ukiwataka Yanga Afrika basi fika hapo, utaweza kupata ABC, historia, nini nini. Ya jengo lao ndio hilo, bendera unaweza ukaiona, na huu hapa ni msikiti wa hapa Jangwani. Ya, kwa hivyo ni eneo ambalo liko very strategic. Yeah. So mimi kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine.